Mom Tuma Fare.
Mwanafunzi katika chuo kikuu cha Kenyatta akisalia kupiga kamsa kwenye simu akimtaka mamake kumtumia nauli ya kurudi nyumbani kufuatia makabiliano makali na maafisa wa polisi.
Ma!
Ilikuwa hali ya mguni ponye katika mbio za kuokoa maisha zilizonaswa kwenye simu yake, video iliyotamba kote katika mtandao wa kijamii.
Tuma fare.
Kwa majina naitwa John Ngige, natoka Kitale. So, nilikuwa natoka hivi in my hostel nikienda kwa gate ili nipate exit niweze kutoka nje. But sasa kumbe kwa gate the policemen were chasing the students from the gate wakiwaleta hivi kwa hostel back. Walai mimi nimetense as a first year nimetense sana. So nisema nitachukua video nitumie mam nyumbani, nimwambie mam, mimi huko sitaki kukaa tena. Mimi nitumie fare, mimi nikuje nyumbani. So akarusha tear gas. So I had to run. While I was still running, I had to record. So nikarecord nikaambia mam, hey, tuma fare. So, nikaruka kwa mtaro fulani na hapo ndio video yangu iliishia. Nikaamka kama nimepress send. Nikarealize kumbe nimetuma the wrong place. Nimetuma kwa status ya WhatsApp yangu. Nikaamua nitoe haraka haraka, juu sitaki people wanione, juu it's an embarrassment by the way. Mtu mkubwa tu first year campus na unalia mama yako akutumie fare. Yeah, so nikaitoa haraka. But sasa venye nilitoa hivyo haraka nikaona mtu ametuma status hapo na hapo. Kuview, it's my video. Kuingia group ya shule, my video is viral.
Video hiyo aidha ilisalia kusambaa kote na kila alikoenda hakuna asiyemjua sasa.
People wanijui, but the face wanasema John, we fail kuja, we fail kuja. Kufika hivi hostel nikaonyeshwa kumbe my video is viral, wameunda ma memes, wameunda everything. So I was furious by the way, although inaniuma but inabidi nimezoea tu. Actually nilicall dad. Nikaambia baba huku hivi ni kubaya. Then dad akasema aje ati oh, sasa tufanyaje? So umeona, ake hiyo kitu iliniudhi, nikakata phone and I knew the person that can help me next is my mom.
Mom! Mom, tuma fare! Then jamaa akapotelea.
Mimi nilipoiona nilicheka, nikacheka, nikairudia, nikamwambia hii kitu si nitumie kwanza nikae nayo.
Tulitaka kuzungumza na mamake mzazi ambaye alitueleza jinsi video hiyo kwa mara ya kwanza ilisalia kumshtusha mno.
Mimi hata nilishtuka, hata sikujielewa penye niko, nikasema mtoto wangu anataka kukufia shule tena, ndio nimeng'ang'ana ndio aingie shule. Oye, hata nikaomba Mungu, nikaambia tu Mungu amshughulikie. Sasa vile alikuwa ananiambia mama tuma fare, hata nikashindwa nitatuma pesa nitatoa wapi? Kucheka sasa hivi ndio nacheka nikirudia kuona. Hata sijaifikiria kama naweza kuwa mkimbiaji mimi, hata nilishangaa.
I always pray that God am sustain. She keeps her alive in that nikisucceed nimuinue.
Licha ya kupata umaarufu mitandaoni, wengi hawafahamu changamoto alizopitia haswa katika kujiunga na chuo kikuu.
Mtu akifika campus, you don't have to show your background. Yeah, unakaa tu normal sababu huko hivyo people are rich. So at least unajifit kwa society but you don't have to show yourself out. But actually kuja campus is by grace of God. Si ati we are well off, no, we are actually tuko mbaya. That woman really ana fight for many things for me. Niko kwa shida gani, yeye huanga ananifightia.
My mother is supreme. Inadhihirika wazi kwamba mambo yakiwa mabaya, mama ndio akukimbiliwa.
Ni video iliyosalia kuibua ucheshi kote nchini, video iliyoashiria barobaro mmoja na masaibu aliyopitia katika chuo kikuu. Aidha, kwa wengi video hiyo ilisalia kuashiria uhusiano kati yake na mamake mzazi. Shukri Wachu, K24, Kahawa West, Nairobi County.